Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Naweza nikasema kwamba kwa embe bado huja subscribe channel hii, ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, naweza nikasema kwamba hii ni kwa mara ya kwanza sasa mlimbwende au bidada Zari the Boss Lady ambaye kiukweli amekuwa ni kipenzi wa mashabiki wengi hapa nchini Tanzania, pia vile vile ameweza kujizolea umaarufu wa kutosha, na naweza nikasema amezoa umaarufu maradufu kutokana na kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. Kiukweli Zari ni moja ya wanawake ambao ana wafuasi wakubwa kabisa kwa hapa nchini Tanzania. Hiyo unajua ni kwa nini? Basi Matukio Online TV itakujulisha hapa hapa. Lakini mimi naweza nikasema kwamba Zari ni bonge moja la mlembo, kwa sababu pia vile vile Simba hajawahi kukosea kuweza kuchagua mwanamke ambaye anaweza akapoa naye. Lakini naweza nikasema kwamba heshima ambayo anapewa Zari kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz ni heshima moja kubwa sana, kutokana na yeye mwenyewe kuweza kulifungukia hilo, kusema kwamba Zari licha kwamba kitu chochote kile ambacho kinaweza kikatokea, lakini Zari ni mwanamke ambaye yeye anamappreciate kwa sababu ya vitu ambavyo amemfanyia katika maisha yake. Ni vitu ambavyo kiukweli hakuwahi kufikiria kwamba kuna mwanamke ambaye angeweza kutokea na kumfanyia vitu kama hivyo, ili hali kwamba kuna nyakati aliweza kupitia nyakati ngumu zaidi licha ya watu kumpiga majungu. Tunatambua kabisa kwamba siku zote wanasema kwamba mti uliopo karibu na barabara basi hauwezi kukosa makovu, kwa sababu kila mmoja ambaye anafikia hapo basi ni lazima ataushika na kupumzika hapo. Kwa hivyo lazima makovu au sugu yoyote kupata. Hivyo ndivyo ambavyo naweza nikaanza kwa kumzungumzia mtu mzima Simba. Simba alipewa majungu mengi, lakini naweza nikasema kwa mara ya kwanza bidada Zari the Boss Lady ameweza kufungukia ishu yake na mzazi mwenza huyo Simba Nasibu Abduli baada ya ukimya mrefu, lakini Diamond Platnumz baada ya kufunguka na kusema kwamba kwa sasa kila kitu kimewekwa sawa, Zari amefunguka na kusema kwamba kiukweli ni Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye anamkubali, pia vile vile ni mwanaume ambaye kiukweli alikuwa akiomba siku zote kuwa na aina hiyo, kwa sababu ni mwanaume ambaye kiukweli amekuwa akipenda watoto wake licha ya kwamba kuna sintofahamu ilitokea baina yao. Lakini siku zote wanasema kwamba pale ambapo mnaombana msamaha na mambo yote yakaisha, basi amini kabisa kwamba kila kitu unatakiwa kusahau na kuangalia, je, ni nini unakifanya kwa wakati muafaka. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho kiukweli bidada Zari the Boss Lady ameamua kukifanya kwa mumewe huyo Simba. Mimi napenda kusema kwamba Diamond Platnumz ni mume wa Zari kwa sababu Zari tunatambua aliweza kupata watoto watano kwa wanaume wawili tofauti, Ivan Zedoni Semwanga ambaye kiukweli Mwenyezi Mungu alikwisha mchukua mbele za haki, na tunaweza tukasema kwamba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu pema peponi. Lakini pia vile vile kwa sasa Simba ndo mwanaume ambaye yupo. Hao wengine ambao sijui anaitwa King Bae, kiukweli mimi naweza nikasema kwamba ni wanaume ambao hatupaswi kuwachukulia kimaanani zaidi, kwa sababu Simba ndiye mwenye watoto kwa sasa, na pia vile vile hata watoto wale wa Semwanga wanaweza wakawa wanamuita Simba baba vile vile, kwa sababu ni moja ya watoto wa Zari. Pia vile vile watatambua kabisa kwamba pale wana wadogo zao Tifa pamoja na Niran. Lakini hilo mimi naweza nikasema kwamba limekuwa ni jambo zuri zaidi bidada Zari the Boss Lady kuona mchango mkubwa kabisa wa nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Pia vile vile Simba ambaye amekuwa akiwapenda kinoma noma watoto wake Tifa, Nilani, lakini hata wale watoto wengine wa Zari, kwa sababu kuna moments ambazo kiukweli ukizifuatilia na ukaona Diamond Platnumz maisha ambayo amekuwa akiishi na wale watoto watatu wengine wa bibie Zari the Boss Lady, utagundua kabisa kwamba Diamond Platnumz ni moja ya mwanaume ambaye Zari anayemzungumzia ni huyo huyo mwenye tabia na kila kitu ambacho yeye amesema siku zote alikuwa akikiomba. Lakini mimi naweza nikasema hiyo yote ni mipango au ni mitego ambayo inaendelea kuwekwa ili kuweza kunasa chambo katika ndoano, kwa sababu wawili hawa inasemekana kwamba kuna mahusiano ya siri zaidi ambayo wanayapeleka chini kwa chini. Lakini siku zote wanasema kwamba kamwe huwezi kupingana na moyo wako kile nini unasema, kwa sababu Simba mwenyewe wakati mwingine Tuliona kabisa anakili na kusema kwamba Diamond endapo atakosana na mzazi mwenza huyo Zari the Boss Lady, yupo tayari kutembea kwa magoti kutoka nchini Tanzania mpaka nchini Afrika ya Kusini. Just imagine kwamba ni nani anaweza kufanya kitu kama hicho. Ni moja ya umuhimu ambao alionyesha kwamba bibie Zari the Boss Lady ana umuhimu wa kutosha katika maisha yake. Lakini pia nakukumbusha katika siku ya wanawake duniani mwaka huu 2020, Diamond Platnumz alishow kitu kimoja ambacho mimi nahesabu kama ni bonge moja la love pale baada ya kuwaposti wale wote ambao wanaamini kabisa kwamba wana umuhimu katika maisha yake. Tuliona aliweza kumposti mama yake Bi Sandra, lakini bila kumsahau mama yake wa pili, yeye anasema hivyo, ambaye ni bibi Tiffah. Kiukweli Tiffah pia vile vile ni mtoto pendwa kabisa katika familia hii ya Diamond Platnumz Simba. Akamposti pia mama yake Tiffah ambaye ni Zari the Boss Lady, bila kumsahau Hamisa Mobetto, Tanasha Donna, Esma Kani pamoja na Queen Darleen. Hao wote ni wanawake wa muhimu. Lakini alishow respect sana kwa bidada Zari the Boss Lady licha ya kwamba kulikuwa na sintofahamu ambazo kiukweli zilikuwa baina yao. Nini maoni yako? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section kwa kile ambacho amekizungumza mlimbwende huyu kutoka nchini Uganda mwenye makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini, bibi Zari the Boss Lady. Lakini pia kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umetisha kinoma noma na utakuwa mwanafamilia mkubwa kabisa wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.